Hello my YouTube family, welcome back to my channel. If you're new here or it's your first time to see me, my name is Kombi. Welcome to this amazing channel and kindly subscribe to the channel. If you're a returning subscriber, thank you, thank you, thank you so much for always coming back to watch my videos. I hope guys you're doing well. I myself am doing amazing, except that today has been so cold. It has been raining, raining, raining since morning. So that's why I'm in this. I have to keep warm. I also hope you're keeping warm. So it has been a minute since I did a sit down video, and I decided since I'm not that busy, I can come and do something for you guys. And so in this video, I want to share with you guys the most embarrassing moments that has ever happened to me. So it happened so many years ago. Not so many, but so many years ago. I was in high school. I was in Form 2. Mnajua kale kajoto ka watu wa Form 2. So it was like this. Myself, I schooled in a village school. Shule iko ushago ndani. It was a day school and it was a mixed school, meaning boys and girls. So Form 1, when I joined Form 1, it was nice. You know that happiness of being in high school. It was nice, it was smooth for me. And then we got to Form 2. There's this lady who was my best friend. In fact, we used to school together in primary school, but she joined the primary school when we were in class 6. And since she joined, she had come from a different county. Let me use county. So she was new, and then she was kind of posh, like alikuwa ametoka familia ziko a bit okay. Unlike us, tumetoka ushago, like si ni wa kijiji. So everybody else alikuwa anamuogopa juu Kiswahili ilikuwa top notch. Like she used to even speaking in English. Sa hiyo sisi hatujui hata Kizungu. Kizungu yenye tunaongea ni broken. Sijui kama mnaweza relate. Wale watu walisoma in their 90s huko maushago ndani, mnajua we used even to speak in our mother tongue in primary schools. So it happened, other pupils walikuwa wanamuogopa sana juu wanaona, hii mimi siwezani, huyo anaongea hadi Kizungu, namuogopa. So I don't know what happened. She came to me and we connected. Tukajuana, akaniambia ametoka wapi, and we connected like ile tuli bond na tukakuwa mabeshti sana. So from that time, since class 6, class 7, class 8, we used to be two of us ever. Ukiniona mahali unajua this girl is there. I don't want to mention her name, but she knows herself. We connected so much, and after we did our KCPE, we happened to join the same high school, which was a day school. It was not far from home. It was like, let's say 25 minutes walk. So we joined the same high school and tukakuwa tu poa. The funny thing, her story was the same as mine. She lost her mom when she was very young, and that's what made her brought into my school, because she had to be taken by her uncle, like huyo ndo alikuwa guardian wake. So na mimi the same case, I lost my mom when I was in form 1. So unaona ile kupeana nguvu, like It's like we shared the same story. Our story was similar. So tuliconnect sana, tukakuwa mabeshte, kupeana nguvu nini nini. And we were good. So it happened, even in high school, we used to be two of us, Evan, and we were in the same class. I don't know, sijui nini ilikuwa ina happen, tunajipata tu, even after tumeingia high school, tukakuwa tu the same class. Another thing that we were having the same thing, or it was similar, we used to have a very, very, very long hair. Nywele refu, mzuri. And after some, I think second term, there is this teacher aliletwa, a lady, akakuja. I don't know where she came from. Alikuwa anafunza biology. If you are my classmates and you know, you can remember this teacher, I won't mention her name. Msimwambie. So venye alikam, me I don't know what happens with lady teachers ama waticha madem. I think alituona, sijui alifikiria nini ama ni what was going on on her mind. And before I forget, when we were in form 2, nilichaguliwa kuwa dining captain, and my friend happened to kuchaguliwa akuwe head girl. So you see, we have two positions to lead. And the funny thing was, my friend was so good in dramas. You see those drama festivals zikikam, she was the best. Me, I was a very shy person, so singeweza kufanya drama. And on the other hand, we used to lead in music, like when music festivals come, mimi na yeye tukakuwa, me, I loved singing, I loved music, so nika happen kuingia pale, hata kama nilikuwa mshy na muoga I had to, because kuna folk song niliwafunza and it did so well hizo maenzi. And then she also had a song, akatuonyesha, akatutrain, and we did amazing. So unaona, we have two positions. I'm the dining captain, she is the head girl. Now we are in music and she is in drama and she is doing amazing. So maticha wakatupenda sana. So kuna kale ka feeling other student walikuwa na feel tulikuwa tunapendwa sana na walimu kushinda maybe hawa wengine, because even in performance in class, siwezi sema we are the best, but at least tulikuwa average. So unaona, other student were feeling like tunakuwa tunapendelewa. I don't know what actual word to use, but that's how it went. So we started kupata mafights, as in kupigwa zile vita za huku chini chini. So after this madam came in our school, sijui ni nini ilimshika ama ni wivu tu. Hakuwa na nywele refu. So I think alikuwa anaona sisi, mimi and my friend, like we are threats to her. Me, I don't know, but I'm guessing. So there's a time she called us, akatuuliza, hey, what is your hair relaxed? Like nywele yenu iko na chemical? And we told her, no, it's only blow dry, like straightening, just straightening. And she was like, no, I think your hair is relaxed. Ebu kujeni. Akatuambia tuweke maji kwa karai, akatuambia tuoshe, ati aone, unajua nywele iko na chemical ikioshwa bado itakuwa ile silky silky. So akatuambia tuoshe and tukaosha. She's doing all this because in our school's rules and regulations, we were not supposed to relax our hairs, like hatukuwa tunafaa kuweka nywele chemicals na hatukuwa tunashuka. So ni ile unafai tu kuchana push back and then ushike hapa nyuma. So akatuambia tuoshe na tukaosha, and Nywele si unajua hizi afros, ukishafanya a full blow dry and then uoshe, nywele ita shrink. And that's what happened. Nywele zetu zika shrink. Tukamwambia, si unaona tu haina chemical? And she was like, no, your hairs have got, iko na chemical. So akatuambia tu tuende class. So we went to class na nywele zetu zikiwa zimeshrink. After like 2 hours, we were called to the principal's office. So the principal called us into the office, and me and my friend, we went. So akatuambia, Mrs. So-and-so has said that your hair is relaxed and all you need to do is go take your bags and go home. Come when you cut your hair. Mkuja kama mmenyoa hiyo nywele, we shock on us. Nywele zetu hazina chemical, mbona mnatuonea? Na ukweli ukweli haikuwa na chemical. So we tried to beg him, telling him, tukimuexplainia when hair is relaxed, ukiosha na maji inakuanga a bit silky. But then ours tumeosha, you can still see it's afro, imeshrink. He never listened. And in fact, akatufukuza. He chased us away. So we had no option. Tukaenda class, took our bags and tukaenda home. Now we are headed home. Tunaenda tukiulizana like, aje, tunyoe nywele tukae aje? Unaona kale kajoto ka form 2, tukaanza kuambiana tusinyoe, tusinyoe, hatuna chemicals kwa nywele, hatunyoi. So kufika hapo kwa town center, my friend akaenda home kwao na mimi nikaenda home kwetu. Kufika home, I got my dad. My dad was like, all along mi sijaifukuzwa shule ati nimefanya mistakes, ati oh sijui nime misbehave, I've never. So my dad was surprised, what happened? Nikamuelezea, nikamwambia hata unaona hata nimeamua nioshe nywele na nimeosha, but still mwalimu anasema iko na chemical. So my dad was like, mimi sijui nywele iko na chemical ama haina. So I had to explain to him again. And he was like, hey, now what do you do? You'll have to shave the hair. Nikamwambia no, mimi sinyoi, I'm not shaving my hair. And he was like, now what do we do? Nikamwambia daddy, fanya hivi, kesho wacha tuende na wewe shule uongee na principal, umwambie nywele yangu haina chemical. At first my dad was hesitant, but the following morning I think akaona, he, huyu haendi shule juu hataki kunyoa, wacha tu niende kwa ofisi niongee na mwalimu. So tukachukuana na daddy, ndo sisi hao tukaenda kwa ofisi. Kwa ofisi, dad akaingia, of course mimi nikabaki nje, akaongea na mwalimu, akaongea na mwalimu, alafu nikaitwa, nikasema tu nywele haina chemical. So principal alikataa because unaona sasa huyu mwalimu mgeni amekuja amesema nywele ziko na huyu ni mwanamke, so wana believe anaongea tu kweli juu anajua mambo na nywele. So principal alikataa akasema no, you'll have to shave your hair. Mimi nikasema sinyoi. So my dad hakuwa na option, my dad akatoka akaenda nyumbani. Mi kubaki hapo na beg the principal, principal alikataa. So I had to go home. Nikaenda home nikaambia dad, mi kama ni nywele naambiwa ninyoe. Eh? After all those struggles of kulea nywele, mimi sinyoi. So I had to go home. Now the following day, the third day now comes and I'm not going to school. We used to go to school early, like by 6 a.m. you are on the road. So my dad was like, it's around 7, ameamka ananiuliza, kwani huendi shule? Nikamwambia mimi sinyoi, sinyoi nywele. Nywele yangu haina chemical. Na my dad huwa habembelezi. Akaniambia fanya hivi, kama huendi shule chukua jembe ukalime. And that's what I did. Tukakunywa breakfast, tukaenda kwa shamba. My dad was like, hauendi shule? Okay, lima. So tukashinda tukilima. Ai, sema kuchoka. Kafika jioni, tukalala.
Asubuhi the following day ikaamka, siendi shule. Ananiuliza, "Even today you're not going to school, eh? Chukua jembe ukalime." Manzee, hapo ndipo sasa reality ikaanza kunigonga, like this is my dad. Amejaribu kunitetea imeshindikana. Sasa nifanye nini? Mi nikamwambia, mimi hapana, wacha tu hiyo shule ikae. I think my dad akaona we, sasa hii iko serious. Do you know what my dad did? Akaniambia, hebu vaa uniform tuende. So in the back of my mind, me I'm thinking ananipeleka shule tena kunitetea nisinyoe. So si mi nikavaa, nikachukua bag yangu, tukatoka, tulifuatana hivi. Guess where alinipeleka? There was this, the only kinyozi in my town center. Ka town center kakwetu kulikuwa na one famous barber. His name was Sami, but Sami passed away a few years ago. Rest in peace, Sami. So Sami alikuwa anajulikana ni yeye ndo ako tu na kinyozi poa. My dad took me there. And by coincidence, guess tulipata nani? Tulipata my friend and her uncle, ndio pia wao wamefika. Like mambo zetu zilikuwa zinapelekana hivi. Hiyo time hata hakukuwa na simu by the way, ati fadhe walipigiana na huyu uncle ya my friend. Nilimpata hapo amelia akinyolewa. Mi venye niliona venye nywele yake kwanza ilikuwa hata refu kushinda yangu. She had nice hair. Vile niliona amenyolewa, aki nilianza tu kulia. Sasa hiyo amelia. Sasa sikuwa na choice. Babangu akaanza kuniambia, unaona hata hadi rafiki yako amenyolewa, hata wewe utanyolewa. Nikamwambia, aki daddy, twende tu unitetee tu. Akaniambia, no, just shave your hair and go to school. Guy, sasa wazazi, wazazi wa kitambo venye wanakuanga, wakishaamua wameamua. Hatukuwa tunabembelezangwa kitambo, not like our kids nowadays venye tunawabembeleza bembeleza hapa. So sijui waliongea wakatiana moto, my dad and my friend's uncle. Do you know what they decided? Wakaambia Sami wanyoe yote, like bald, munyolewe hapa. Tukanyolewa. There's nothing we could have done. Juu mnabishana na nani? Nywele iliekwa hivi yote chini, tukabaki bald hivi. After hapo tukaenda shule, wametufuata, si tuko mbele tu tunatembea, and like this is so embarrassing. Vile tulifika shule, imagine ikakuwa ni tea break. And what happens on tea breaks? All the students are out going to take their tea. And since wanatujua, sisi ni leaders wa hii shule, tuko na positions za kulead, so almost every students, like all of them wanatujua. So vile walituona tukiingia shule hivi, the school was at a standstill. Wako tu hivi. Manzee wamecheka kwanza kuona tumenyolewa bald, Tumepakwa hadi mafuta, vipara zina shine. They laughed. Na ni watoto wengi, almost 1,000 students laughing at you and you have nothing to do. Si tulikuwa tu tumetulia tu, tukaingia kwa ofisi, principal kutuona pia yeye akatuchekelea akituambia sarcastically the way we are looking nice. And then we are told, now go to class. Kuingia class. On that day hatukutoka kwa hiyo class, we didn't even go for tea break. Hatukuendea chai, hatukuenda lunch, even going to relieve yourself, we didn't. Kulia tu. Alafu classmates now kutuchekelea, wanaingia kwa class hivi, hata hatukuwa tunaweza kuangalia. Juu wanatuangalia wanacheka, wanaanguka chini. Manze, we were so embarrassed. And now the worst moment is unajua Leaders kama head girl ama head boy ama whichever position you are in when you are in high school, kuna ile time ya school assemblies mnaambiwa muende pale mbele utoe speech yako ama upeane zile rules za hiyo wiki zenye student wanafaa kufuata. So ikifika time yetu kwenda kutoa hizo speech, manze tunachekelewa kwa assembly. Guy, aki, if you happen to watch this video and you know you were my schoolmate ama my classmate, Mungu awasamehe, hamkufanya poa. Hamkutufanya poa, mbona mlikuwa mnatuchekelea? Aki, unajaribu kuongea, unatetemeka, like tulirudishwa pale chini, like our ego ilirudishwa pale chini. It was so embarrassing. Kitambo hii nywele imee, like inaweza take even like 2 weeks ndo uanze kuona kanywele sasa kanamea. Tulikuwa tunaka visogo tu ndo zilikuwa zina shine, but then we had nothing to do, but we almost dropped out of that school. Like tulikuwa tuna feel tu ama tukatae shule tuende tukatafute majob kwenye hata tujui ni job gani tunaweza tafuta. We almost dropped out of school, but thanks to the dean of students, he was a mister, a gentleman. He used to give guidance and counseling. Huyo ndo I think alituhurumia kuona venye tunachekelewa na other students, kuaibishwa. Mshaishonorua wewe mbele ya watu. So akatuita, akatupea counseling na akatuambia msijali, nywele itamea, nywele hii hunyolewa na inamea, so nywele itamea tu. Wachana na watu, msifikiri, msichukulie kwa uzito, like wachana na watu, msisikize kenye other students are telling you, just study hard. In some few years to come you will remember me. And today nimemkumbuka, by the way. Thank you to Mr. Nduthu. Mr. Nduthu, I salute you. Ulitusaidia juu tungekataa shule. Sasa tungekuwa wapi? And my friend, if you happen to see these videos, sijui nitaje jina, but it's not a bad thing. Her name was Naomi. Right now she calls herself Kairetu Gakenia. Kairetu Gakenia, if you happen to see this video, ucomment hapo uniambie kama unakumbuka venye tuliaibishwa shule. So guys, that was my most embarrassing moments in my life. Kuna zingine mingi za life, but that was the first time I got embarrassed. So if you enjoyed watching this video, please give it a like. Make sure you share, make sure you comment and let me know what you think about today's video. And see you in the next one. And if you haven't subscribed, okay, please subscribe, subscribe, subscribe. Support your girl. Bye bye.